Tusijitie tabu. Na ukitaka kumhusudu mtu huonekana kwamba wataka kushindana na Mola wako, na mimi kushindana na Mola wangu, kwa nini umempa? Na Mola wetu asili yake haulizwi kwa yale anayoyatenda, bali sisi tutaulizwa. Lakini watu waone ana uhasidi, mwenzako akipata mwombe Mungu, Mungu azidi kumbariki. Nina msemo husema, na msemo huu wa kikwetu kwamba sawa si njema, sawa si njema. Nisiombe mimi umasikini wangu nawe uwe masikini kama mimi. Ni mimi juu ya umasikini wangu nibarikie neema ulionayo, ili siku sina nimetokewa na matatizo, nije kwako nikope, nije kwako nitukue, nije kwako nisaidie. Sasa kama mimi sina, kisha na niombe kwa Mola wangu nawe uwe huna kama mimi, ni nani atakayemsaidia mwenzake wakati tumefikwa na shida? Sawa si njema. Tusiweke dukuduku wala hasadi katika nyoyo zetu. Baada ya khutba hii, toka safisha moyo wako. Tusingoje Waislamu mpaka jeneza kutiwa msikitini. Asimame mtu aseme sasa hivi tusafishe roho zetu, tusafishe nyoyo zetu, tumwombeni dua. Tulikuwa wapi siku zote hiyo? Tulikuwa wapi? Na kwa nini tuishi na chuki na vifundo kwenye vifua? Dukuduku litakupeleka wapi? Kwa nini ujitie tabu? Huonekana hukauka tu, hukonda, huna raha, kumbe ni hasadi na hikdi zimekujaa kwenye moyo wako. Kuna watu mahasidi mpaka ndugu zao, baba mmoja mama mmoja tumbo moja, ni hasidi mtu wa ndugu yake. Arhamu familia moja, watu mahasidi wao kwa wao. Wacha masala ya watu wa kando, lakini leo familia moja kila mmoja ni hasidi wa mwendani wake. Mtoto wa mwenzako ukimuona ametoa miale na nuru katika hii dunia, mwombe Mungu mwana wa mwenzako. Sitake kufanya mambo akaharibikiwa mtoto wa mwenzako. Si dini wala si Uislamu. Kwenye huu ulimwengu tuishini na roho zetu ziwe safi na nyoyo zetu ziwe safi. Mtu kama umekosana naye ukitoka, takana naye msamaha, mambo yaishe.